Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na ni sasa ni wasaa wa mada ya siku. Kazi ni kazi. Wengi wanaamini kwamba kazi ni ile inayokupatia riziki, ili mradi iwe kazi ya halali. Kutana na Joshua Mubelwa na Bwana Ali Mbaruku baada ya kumaliza vyuo vikuu, wenyewe walihangaika kwa takriban muda kadhaa kuhangaika kutafuta kazi serikalini na mashirika binafsi, lakini hatimaye waliamua kujiajiri wenyewe ili kuhakikisha wanajipatia riziki. Vijana wa sasa wamekuwa wakitafuta kazi za kutafuta heshima na kuacha zile kazi ambazo wanadharau kwamba hizi kazi zinafanywa na wazee, kama kazi za mashambani na kazi za kufuga hata kuku na kadhalika. Vijana wenyewe hapa ninao hapa studio, naye Joshua Mubelwa. Karibu sana studio.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Vile vile ninaye Ali Mbaruku. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Pamekucha?
Safi.
Naam, karibuni sana.
Asante.
Vijana hawa wameamua kujikita katika kujihakikishia basi wanapata kipato kwa kazi zao walizoamua kujiingiza huko. Hasa shughuli gani mnazozifanya hivi sasa?
Kwa sasa tunafanya uzalishaji wa kuku wa kienyeji chotara. Tuna kuku wakubwa ambao tunawatunza shambani, wanatoa mayai, mayai tunatotolesha na tunauza vifaranga.
Mnauza vifaranga.
Ndio.
Na Joshua, na wewe?
Vile vile alivyosema Bwana Ali, tunatotolesha mayai ya wateja mbalimbali, tunatoa ushauri wa mambo ya ufugaji, jinsi ya ujengaji wa mabanda bora, na vile vile tunajaribu kutengeneza masoko baina ya wafugaji, kama sisi pia tunajaribu kujitengenezea masoko binafsi.
Kwa nini sasa hasa mliamua kujikita katika shughuli hizi? Kikawaida vijana kama nyinyi wasomi, watu wanaamini kwamba mngekuwa mmeajiriwa katika ofisi fulani.
Tulitambua fursa iliyopo katika industry ya kuku. Kuku ni biashara ambayo watu wengi wameshindwa kugundua, lakini ina faida kubwa sana ukilinganisha na biashara nyingine. Na ni biashara ambayo unaweza ukaanza na mtaji mdogo. Vitu vya msingi ni kuzingatia taratibu za ufugaji. Lakini kuna fursa kubwa sana katika ufugaji wa kuku.
Kuna fursa kubwa sana. Kwako Joshua, kikawaida sana, yani watu wangefikiri kijana kama umemaliza chuo kikuu, uende ukashikeshike kweli makuku yale, ndio hiyo sehemu yako ya kupata riziki.
Ndio. Ya, ni kweli kwa sababu kwa hali ya kawaida ni ngumu mtu kukubali au kuona ni kitu kinawezekana au ni kitu cha namna gani. Lakini ukweli ni huo, kama alivyosema Bwana Ali kwamba kuna fursa nyingi sana. Na nadhani mtu akiingia kwenye mambo ya ufugaji, sasa kwenye kuku, kutoka huwa ni vigumu sana kufanya kazi nyingine. Yaani kuacha hii afa akafanya kazi nyingine rasmi, hapana. Atafanya kazi nyingine lakini kuku hawezi kutoka. Ataendelea kuwepo kwenye mambo ya ufugaji kwa sababu kuna vitu vingi anakutana navyo kila siku vya tofauti tofauti na ni vizuri ambao anajifunza kupitia hiyo kazi ya kuku au kazi ya ufugaji.
Wewe nini hasa kilichokusukuma kuingia kwenye ufugaji wa kuku?
Kitu cha kwanza mimi nilikuwa na mapenzi ya mifugo. Tangia mdogo tulikuwa tunafuga njiwa, kaja kwenye mbwa, sababu biashara ya kwanza ilikuwa ni mbwa. Tulikuwa wadogo tulikuwa tunauza mbwa ambao tulikuwa tunatoa kipindi kile, tunatoa mikoani, labda Dodoma, mitaa fulani labda ya kule Uhindini walipokuwa na Kawaindi, kwa na mbwa design fulani ambao tulikuwa tunawaleta mpaka kule Dar es Salaam kuwauza Moroko. Kabla sasa hivi kuja badilishwa kwa kuna mazingira kidogo ya tofauti kidogo. Kwa tulivyokuwa tunaingia, yani tunavyoingia kwenye biashara moja ya ufugaji, tunakutana na biashara nyingine tena ya ufugaji.
Ndio.
Tunaona kabisa kuna fursa tena kwenye ufugaji wa kuku. Sababu biashara ya mbwa ilikuwa na yenyewe ni nzuri, sema ilikuwa na kipindi. Kuna kipindi utakaa na mbwa mpaka yani unamchukua mbwa umuuze akiwa na umri labda wa miezi miwili mitatu. Lakini nakupelekea mwisho wa siku unakaa naye mpaka anakuwa na miezi 6 ambayo unakuta sasa havutii sokoni. Mbwa anakuwa ameshabadilika katika muonekano na namna yeye ya kumvutia mteja au kumshawishi mteja inakuwa ni vigumu kidogo. Lakini kipindi kile cha tulivyokuwa tunaendelea sasa tunakutana sasa na kitu kingine kama kuku. Unaona kabisa kuku, mtu ukimchukua kuku wa kienyeji unaweza kumfuga akiwa either na siku ya kwanza ukamuuza wiki mbili, wiki tatu, yani umri wote unaweza kumuuza na soko lake liko wazi kulinganisha na mbwa. Mbwa soko lake lipo, kuna msimu fulani watu watanunua, msimu fulani watu hawanunui. Kwa hiyo ilipelekea sana mimi kuona sasa ni vizuri nikafanya hiyo kazi kwa sababu inabadilika na inanifunza kila siku, napata vitu vipya na enjoy kutokana na vitu vipya, au vile vile na natambulika au inanitambulisha kwenye sehemu ambazo ni nzuri au ni sehemu kubwa au unakutana na watu ambao ni wakubwa zaidi kwenye katika hii industry ya mifugo na mambo ya nchi kabisa.
Aha. Sasa Bwana Ali, unaona Joshua ameeleza historia yake vizuri sana alivyoanza. Na ulianzaje anzaje? Imekuja tu kwa sababu mtu mwingine anasema kwani unaanzaje anzaje kwamba babako au mzazi wako alikuwa na hela ndo basi ndo shughuli ipo. Umeanzia wapi?
Mi kimsingi ilianza kifamilia. Tulikuwa tuna kuku ambao ni wachache, walikuwa kama 12.
Ndio.
Tukawa tunazalisha, wanaendelea kuzaliana, tukaona kuku wanaongezeka. Tulikuwa tunafuga nyumbani, baadaye tukaona ngoja tupeleke shambani. Kwa hiyo tukaanza uzalishaji ukaongezeka, tukanunua mashine. Kwa hiyo ikatupa moyo na hamasa ya kufanya zaidi. Kwa hiyo hadi sasa hivi tumefikia idadi kubwa ya kuku na tunafurahia ufugaji kiujumla.
Sasa hivi mna kuku wangapi?
Sasa hivi tuna kuku 24,000 shambani.
Mna kuku 24,000.
Ndio.
Soko lenyewe likoje hivi sasa?
Soko kwa sasa ni zuri sana. Tena tukizungumzia msimu huu wa Disemba ni kwamba wafugaji wamefurahia sana. Kwa sasa hivi hadi mabandani, ukienda mabanda mengi utakuta hayana kuku hadi kutokana na sikukuu hiyo ya Christmas ambayo imepita. Kwa hiyo ni soko ni zuri sana, lakini kuna msimu ambao linasuasua, ila sio kipindi kikubwa.
Sawa sawa.
Soko ni kubwa, tuseme mahitaji ya kuku ni makubwa kuliko uzalishaji. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa Watanzania vijana kuingia na kuwekeza katika kuku.
Vijana wengi wanasema mimi nimemaliza chuo, fursa fursa. Mtu akizungumza kama nyinyi mnaposema fursa, haelewi anaposema, haelewi hiyo fursa ni nini. Lakini wewe Joshua, hebu waeleze watu ambao hasa vijana ambao wanatufuatilia hivi sasa, unaposema fursa fursa una maana gani?
Tunapozungumzia kuhusu fursa tunamaanisha kwamba kuna kitu ambacho unakifanya kile ambacho moyo unakubali na mwili unakubali na kinakupatia hitaji la mahitaji yako binafsi ya vitu ambavyo unavihitaji mwenyewe binafsi. Kwa mfano unavyosema kwamba sisi kuku kuna fursa, inamaanisha tunazungumzia kwamba tunapoingia kwenye mambo ya ufugaji wa kuku kuna fursa nyingi tunazozipata kama hizo, kutambulishwa katika sehemu mbalimbali ambazo labda utambuliki au hujulikaniki, ambao inakuwa ni moja ya fursa, umeshatambulika sasa mtu fulani bwana ni mtu fulani. Kwa mfano kama mitaa mingine sasa hivi unakuta ukiuliza kwa mtu fulani hamjui mpaka useme mfugaji fulani. Kwa hiyo tayari umeshatambulika katika sehemu ile pale kwa mfugaji fulani.
Ndiyo.
Na vile vile kimapato vile vile, kwa sababu kitu tunachofocus hapa vile vile ni kupata hela ya kujikimu katika mahitaji ambayo unakuwa unahitaji. Kwa mfano mambo fulani, labda unataka kununua nguo, mahitaji madogo madogo labda tuseme. Kwa kupitia hii fursa ya ufugaji au kupitia ufugaji unapata sasa fursa kama hizo, kupatia pao hela ya kufanya mambo yako mengine ambayo labda usingekaa bila kufanya kitu hicho kitu, usinge labda pata hiyo hela ya kufanyia hilo jambo ambalo ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo naanza nikasema labda fursa ambayo tunaizungumzia kwenye kuku ndo kama hiyo ambayo tunaiona sisi kila siku na inakuwa inatupatia hiyo hela ya kufanya mambo yetu mengine madogo madogo ya kila siku.
Ali, unataka kusema?
Kwa kuongezea hapo ni kwamba kama alivyosema kwamba ukiingia kwenye ufugaji wa kuku kutoka ni ngumu. Kwa sababu hata kama huwe ni kijana ambaye umesoma, una degree, pesa ambayo unaipata katika ufugaji huwezi ukalinganisha, hakuna tajiri yoyote ambaye anaweza kukulipa.
Hebu rudia hiyo.
Yani ukishajikita vizuri ukaingia katika ufugaji wa kuku, pesa ambayo unaipata kwa mwezi ni watu wachache sana wanaweza kupokea mshahara wa namna hiyo.
Kwenye kuku. Hakuna tajiri anaweza kule.
Kwa hiyo ni biashara nzuri sana, ni tamu, na ukiingia huwezi ukatoka.
Ni kweli.
Mnatamanisha na mimi.
Naomba niongezee hapo anachosema Ali ni kweli, kwa sababu ujue watu kwa sasa hivi wafugaji wa siku hizi au wa sasa au wale wa zamani walikuwa wanaangalia kitu kimoja.
Unasemaje Joshua?
Ujue kuku kama kuku, ukimwangalia kuku kama kuku unaweza usipate vitu vingi, yani kama yeye kama yeye. Unasema bwana mimi nafuga kuku niuze kuku. Yule kuku ana vitu vingi sana. Kuku ana mayai. Kuku ana, yani ndo fursa sana yenyewe unazozipata kwa kuku sasa. Kuku ana mayai, anatoa mayai. Kuku anatoa nyama, kuku anatoa mbolea, kuku anaweza kufundisha kujenga banda, kuku anaweza kufundisha namna ya kutoa ushauri, jinsi ya kumshauri mtu bwana. Na kwa katika vile vitu vyote unavyofanya vya kuku, una maana kuanzia ujengaji wa mabanda unatokea kwenye kuku. Unajenga mabanda bora ya watu, unapatia hela kupitia kwenye mabanda. Utatotolesha mayai ya kuku, utatengeneza mashine kupitia kwenye. Kwa hiyo kuku anakufanya mpaka unatengeneza hadi mashine. Kuku huyo anakufanya yani Yaani utoe elimu au utoe hamasa, uhamasishe watu kupitia hiyo. Yaani kuna miradi mingi ambayo unaweza kuta unakuta unaenda labda, sisi tulishazunguka mikoa mingi sana kwenda kuelimisha wastaafu mbalimbali ambao unakuta sasa wameshamaliza, sasa wajue wafanye issue gani au mradi gani.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa unakuta tumeshafika tu, sasa unakuta tunazunguka kule, tunavyomuelezea mtu anafikiria, ah, mimi nilikuwa najua nifuge kuku, akishafikisha umri fulani mimi niuze basi.
Imefikia hatua hiyo sasa.
Lakini sasa kule kuku ana vitu vingi, yani usipaka sio mpaka sijui kuku afikishe miezi 6 sijui atage mayai ndio uuze. Hapa katikati kuna vitu vingi utakutana navyo. Mtu atataka ushauri, bwana nishauri kuku wako unafanyaje? Sababu kuku mpaka sasa hivi ametoa ajira watu kujenga, kutengeneza nani vyombo vya chakula. Mabati yale ni kuku huyo. Sijui nani. Kwa kuku ana vitu vingi. Kwa hiyo tusimwangalie kuku kwa namna moja au ndogo tukasema bwana kuku ni hivi. Yaani kuku anatoa vitu vingi sana. Ndio maana anavyosema Ali kwamba yani hamna tajiri yote anaweza kukulipa hiyo hela. Ni kweli, kwa sababu ukiangalia kwa wiki kama usipouza kuku utauza mayai. Kama usipouza utatotolesha, usipototolesha utauza vyombo, usipouza vyombo utatoa ushauri. Wewe ushauri utauza dawa. Aona kuna vitu vingi ambavyo utavikuta kwenye kuku. Kwa hiyo kuku ni namna ambayo tukimwangalia kuku kama kuku, tumwangalie kwa upana mkubwa sana. Au mifugo tuiangalie kwa upana mkubwa sana mifugo. Kwa sababu ina vitu vingi, inatufundisha vitu vingi. Kwa hiyo na maana tukifocus vizuri kwenye mifugo, tena especially kwa kuku, ndege hao nasemea kuku sababu ni vitu ambavyo vinajiongeza kwa muda mfupi. Na maana ni rahisi sisi kuachieve Kigamboni, kwa kuna sehemu fulani ambayo serikali inaweza ikatenga kwa ajili ya vijana, wakachukua vijana wakafanya training kidogo, wakaanza kuzalisha kitu fulani. Kwa hiyo ingefanywa kila mikoa na kila halmashauri, ingesaidia sana kupunguza ili wimbi la watu ambao wanaweza kaona labda sasa hivi ajira inakuwa ni vigumu, lakini ukiweka nani kambi kila sehemu ukatengeneza namna fulani, au wakazalisha mayai, wakazalisha maziwa, au wakazalisha vifaranga, au wakazalisha labda mazao fulani, alafu katika kila halmashauri tukatengeneza soko la halmashauri, labda tuseme halmashauri ya manispaa ya Ubungo, labda soko letu sisi likawa Shekilango la vijana ambao wazalishaji wako Kibamba, shamba tumepewa Kibamba, eneo tumepewa Kibamba, hapo tunaweza tukazalisha kitu fulani, alafu sehemu ya soko letu likawa linapatikana sehemu fulani. Kwa hiyo tukawahamasisha watu wa halmashauri ya Ubungo, sio lazima, tunahamasisha tu waje kuwaunga mkono vijana wao ambao wako wanafanya kazi fulani, kwa sababu wale vijana wanaweza kuzalisha kazi humo humo, kwa sababu kule shambani watapata ajira humo, watajilipa kupitia mazao yao, na huku watatengeneza soko ambalo itakuwa na watu ambao ni vijana wenyewe ambao wanauza tena huko. Kwa hiyo watatengeneza namna fulani ambayo itakuwa ni nzuri, ambayo kutakuwa kuna kama kampuni fulani ambayo itakuwa imejiajiri, wamejiajiri pasipo kuona kama wamejiajiri.
Sawa sawa.
Asante.
Bwana Ali, nafikiri una sekunde chache ili tuweze sasa kuaga mkatekeleze majukumu yenu.
Yeah. Mi kwa upande wangu nikizungumzia vijana, tujaribu kubadilisha mitizamo, to change mindset kwamba kujiajiri mwenyewe inawezekana, na kama unafikiria utajiri, fikiria kujiajiri mwenyewe. Kwa sababu hakuna tajiri ambaye ameajiriwa au matajiri wote unawasikia wakubwa wamejiajiri. Kwa hiyo to change mindset. Sasa katika hilo swala la kubadilisha mindset na kuendea kile ambacho unataka kukifanya, kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo unatakiwa uwe mvumilivu, lakini unatakiwa uwe na passion ya kile kitu ambacho unataka kukifanya. Lakini kitu kingine unatakiwa usikate tamaa. Usikate tamaa. Alafu kitu kingine unatakiwa uinvest time na brain yako katika kile unachokifanya. Uwekeze muda wako mwingi na akili yako katika kile unachokifanya. Basi ukifanya hivyo, ni hata kama ukianza na kuku mmoja, mi naamini baada ya mwaka mmoja miwili utakuwa unaongea stori za tofauti.
Unapatikana hapa Dar es Salaam.
Tuko hapa Dar es Salaam, tupo Tegeta Kibaoni, Tabata Roma na Ubungo. Ndio.
Watu wanaweza kuwapata kwa njia rahisi.
Yeah. Tuna ofisi zetu ndio ziko Tegeta, Ubungo na Tabata Roma. Lakini tunapatikana kwa namba za simu 0712705839, 0712705839.
Bwana Ali, naona sasa shukrani, shukrani Ali, shukrani Joshua. Nafikiri mmenona sana. Hii ni dalili ya kwamba kuku ndo fahari yenu, kuku
Heshima mjini.
ndo heshima mjini.
Yeah.
Nashukuru sana Bwana Joshua, Bwana Joshua, na kushukuru sana Bwana Ali kwa kushirikiana nami hivi sasa, na nimejifunza mengi sana kwamba ili kukitaka utajiri bwana kwanza jiajiri mwenyewe, alafu kisha jiajiri mwenyewe, usikate tamaa.
Yeah. Kweli. Yeah, ni kweli.
Kuna mambo mengi utapitia, lakini utafikia pale unapopataka.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Lakini vile vile mtu asidharau kazi ya mwenzake, kwa sababu kazi ya mwenzake ndio inampa heshima hapa mjini.
Ndio. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kama nilivyowaona mmenona kweli kwa sababu ya kuku.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Nakushukuru sana. Sasa twende kwa Arusha, naambiwa Mvungi yuko tayari. Ramadhani Mvungi, Habari za asubuhi na utueleze kuna nini huko Arusha.